Iko Nini. So last year kuna vile Flaqo alianzisha very interesting debate because ilikuwa the debate around jina forex. So because of Flaqo hata saizi hatuko allowed kusema that tuna understand forex, najua. And this is interesting because unacheki kuna wase kina Sammy Boy, kina Kenyan Prince, wase kuna watu wezi agree nao, but at least to a certain level they make in quotes an honest living. Understand? But then we're in Kenya, and in Kenya kuna kuwaga na hizi story where a lot of people don't make an honest living. Ilikuwa tu ni jana nilikuwa nimebonga juu ya kuna clinic fulani kuna raniwa masaid za Kibich, na hii clinic azi nini Ungwaro, na hii clinic inaitwa Life Clinic. Na hii Life Clinic kuna msee fulani anaitwa Amos alibaki ameishi hapo, alafu akabaki wamemdevour like was like his jaw, aka end up with a swollen neck, and it was really messed up. Why? Because this was a quack doctor who was operating. Now even by Thursday when KTN, Citizen were going to do this report, he was still there and still running the whole place, and the journalist was calling him daktari. But somehow it seems alijua KMPDC watamkujia, alafu akabaki amehepa. So wacha tusikie hiyo report.
Tukiachana na hayo, baraza la madaktari nchini limefunga kliniki tatu bandia mtaani Kawangware siku moja baada ya ufichuzi wa mhudumu wa afya aliyemng'oa jino mgonjwa bila utaalam. Kliniki ya Life Clinic iliyotoa matibabu hayo ni miongoni mwa zile zilizofungwa kwa kuendesha matibabu ya meno bila ya kuwa na utaalam huo. Mgonjwa huyo Amos Isoka alilazimika kuhamishwa kwa matibabu zaidi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta huku operesheni ya kumsaka mmiliki wa kliniki hiyo ikiendelea. Baraza la KMPDC likisema kuwa kando na kuifunga kliniki hiyo, mhusika atashtakiwa.
So nasikia tu ira ya kwenda ranio clinic inaduya say dental surgery, ilikuwa mpaka kwa wall ilikuwa imeset hizo vitu inafanya dental surgery bla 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 bla. Ikabaki imepatikana na watu wa Citizen, kaulizwa ni aje una do dental surgery kwa qualified Z, na bado clinic iko open. So I think usiku vile ili watch news iko nene, watu watanikujia, ndio ikabaki imehepa. And of course saizi iko wanted. But how did we get here? Because KMPDC pia on the other side can't act ignorant. If you're the one controlling nini nini, you have to know that in these slums people are always going to come up with bullshit. So kumbuka hata ule buda alikuwa anaitwa, I think anaitwa Wairimu, ile Mugo Wairimu, ile raia iko ina na GC, I think paka patients. Iko ina run in one of those two outskirts ama dingy places here in Nairobi. You have to just keep checking, because they take advantage of, in quotes, the vulnerable, the people who, you know, if you're sick na kuna msanii za kutreat with much less money, you're going to go there. If you're a quack doctor, hautaacha pesa yoyote kwa meza. Mtu atakuja iko ni aje, nataka kutolewa meno. How much? 1000. Sasa nasema jo sina 1000, niko na 352. Ila haiko, siwezi acha pesa, inachukua pesa. Alafu inadu hizi vitu zilifanyikia huyu msee. But tuendelee.
Two of those facilities. One of them was painted over and the guy has run away. And this is somewhere else where we are told he operates from.
Nguvu ya kufungua hospitali na anang'oa meno na yeye si daktari wa meno. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba waziri wa afya, tembeeni. Nyinyi ndio inafaa mtembee mkijua ya kwamba hiyo hospitali imepewa barua ama haijapewa. Huyu daktari amesomea hii kazi ama hajasomea. Sio sisi wananchi.
Amos anaendelea vizuri. Hiyo shingo aliaffectiwa. Alipata infection na zile vitu alitolewa nazo meno. So ile infection ilienda ikaathiri upande wa ulimi wa Amos, ikakuja ikaathiri mpaka kifua na mgongo.
Msikie hiyo? Kakuja ikaathiri mpaka kifua na mgongo. So that's what Amos ana go through. And why? Because tuko in Kenya, na Kenya ni a country of get rich or die trying. So tukibonga juu ya Kenya, like tukiangalia huo doctor tunaweza baki tumesema like, that's the worst, huo daktari bandia. But still una go through the headlines, and the headlines are very interesting because tuli create society, and I think at some point we have to accept that we are the ones who did this. So kulikuwa na hii headline ilikuwa ni EACC summons NGAAF CEO Roy Sasaka over alleged 1 billion unexplained wealth. Damn, 1 billion. Do you know how much 1 billion is? So Ikakuwa ni the Ethics and Anti-Corruption Commission has summoned Roy Sasaka Telewa, Chief Executive Officer of the National Government Affirmative Action Fund, over allegations of possessing unexplained wealth valued at approximately 1 billion shillings. So hii Affirmative Action Fund, I have to ask myself, is it the same one that's used for by counties? I think that's something I need to do more research on. Then ikaendelea. The summons follow a search operation conducted at his residence and office on January 8th, 2026, as part of an ongoing probe into suspected corruption. EACC says the operation led to the recovery of critical evidentiary material to support investigations. Mr. Sasaka was expected at Integrity Center on Friday to record a statement to aid the inquiry over reports of procurement irregularities and alleged accumulation of unexplained assets between January 1st, 2021 and January 8th, 2026. Yani, ira yeko inaangaliwa mpaka the last day. Up to, I think that was Thursday. Up to Thursday, Joe. Yeah. So in these 5 years, I don't know how much his wealth moved from ndio ifike mpaka 1 billion. But sasa, history ikaendelea. The commission is also focusing on procurement issues linked to his tenure at Kenya Deposit Insurance Corporation, KDIC. But sasa, I think the main thing tunafaa kuangalia ni hiyo story ya procurement. So tuendelee. Telewa has previously served as Chief Executive Officer of the National Youth Council. Of course, Youth Council, there's a lot of money to be made. Head of Procurement at the KDIC, hiyo tumetoka kubonga juu yake. Deputy Head of Procurement at the Competition Authority of Kenya. Halafu iraya iko worth a billion shillings. Head of Procurement. Alafu kwa EACC says once investigations are concluded, the findings will determine the next course of action, which may include prosecution if culpability is established. Then kakua forfeiture of unexplained assets and confiscation of proceeds believed to be linked to corruption. But nakumbuka kulikuwa na ile raia kwa wakia ni Kanjo, ilikuwa na 650 million. I think court ilisema return the money to him. That's the Kenyan system. So I think this guy just needs to grease the right palms and he'll be okay. Nacheki. But apart from him, of course, huyu sasa ni big fish. Because ni a billion, we're talking about a billion. But still, vile nilisema, hii country inakuwaga the country of get rich by any means necessary. So pia kulikuwa na DCI launches manhunt for car import scam suspect who conned US staff. So raia yenyewe inaitwa Timothy Njeru wa Njoke, the director and sole shareholder of East Africa Motors Limited. So hii raia iko inadanganya wasi wa UN that itawaletea mandai, and allegedly ikareceive do na haikupatiana magari zenyewe. So inatafutwa, kiasi ni kapi imego into hiding. Sinajua the Kenyan way, man. And inakuwaga very sad that in this country there is no business deal that unaweza fanya na ubaki umelala tu hivyo before you receive the good that you are hoping to receive. Because unaweza kuwa unachezwa na ujui unachezwa, unacheki. So that's the messed up part about it. But we have those people who are dishonest, unacheki. So kuna hizi raya za kawaida. So I'll go back and say the Sammy boys of this world, you have to admire them, man, but because they are hustling in their own way. Najua they are not out here looting public funds. Are they out there selling a dream that might be impossible? Yes, maybe they are, but on the other side, they are there doing some crazy stuff. Na kumbuka majuzi wasa walikuwa na share, watu walikuwa na share nini? I think watu walikuwa na share huyu boy anaitwa nani? Sammy Boy alikuwa amefika home kwao, na alifika na nini? Alifika kama alikuwa amenunua ni Range Rover, I think ilikuwa ni Velar. Yes, nakumbuka alikuwa ameifikisha mtaani, and there were people who are judging, wako zile za, hey, kwa nini keja madhake haiko vile inafaa kuwa? I don't know, man. I think with these things you can never know. Like, what if the mom is happy? Who are we to judge? And yes, but you have to admire this dude, man. Chiki hapo ni SBK2. Hiyo ni Sammy Boy Kenya 2. Na ile drive like the best of the best. Sinim drive ilikuwa ni GLE, tumetoka kwa GLE tumeenda kwa Range Rover.
So you have to respect that, man. And this to me is an honest hustle. Najua it might be whatever, because you're selling a dream, and the people who want that dream chap chap might end up unajua, accepting that there's an easy way to that dream. But now, so yeah, us wa Forex, akina Kenyan Prince, najua I'll just salute them and keep it moving. Sammy Boy, salute, keep it moving. But kuna wase wale naonea huruma, especially wase naonea huruma ni wase, hopefully mse kama huyu ajaijua juu ya podcast inaitwa Iko Nini, na kama ashaijua juu ya hii podcast hakuwa isikiza, na kama aliwaisikiza alisikiza before May last year, 'cause from May last year nilianza kureport story fulani. Nilikuwa nasema that nimesikia that Kenyan soldiers ama African soldiers are being put in the front line zile maside za Russia. And of course raya kadhaa zikaniambia kuna kitu na do na spread American propaganda. So hii story inakuwaga interesting sana, 'cause kuna time nikicriticize Trump naambiwa niko too liberal. Majuzi nimesupport Trump 'cause na support hii story ya if there is fraud and there is no assimilation, there needs to be some level of consequences, 'cause if a country invites you into its space, una need. So after kusema hivyo pia nikaambiwa that sijui anything about American politics. So niko confused, am I too liberal ama too conservative? Ama so kuna hizo raya zile ukisema kitu haziagree nayo inakuwa kuna chochote unajua, hakuna gati tunaweza disagree, let's agree to disagree. Nah. So majuzi pia another thing that I'd said, nilikuwa nimesema ile time ule dem ali, okay, poleni poleni, ile time ule dem ali do that challenge that she did, I ended up researching on it, and one of the things that I talked about was if you are to hold your pee for that long, you might end up with total organ failure.
Короче, вот такие.
Pia hiyo nikakuwa bashed about it, kuna chochote unajua. But sasa kulikuwa na gani? Ilikuwa kwa K24, Murang'a man suffers multiple organ failure after 79-hour tree hugging endurance attempt. Don't do it, najua, and if you do it, do it the right way. Ase wa Guinness waga wamekubali every 8 hours unaweza take like a 5-minute break. This nonsense of you're not taking any breaks to prove a point, it's nonsense. Cheki iraya, multiple organ failure. But yes, wacha to go back to story ya kuhustle. So yeah, niliwaibonga juu ya story ya Russia, na vile nilibonga juu ya Russia nikasema that I don't think any Kenyan should take up any job in Russia. Na kumbuka kuna watu wakaniambia that na spread American propaganda na spread Western propaganda, Russia inapenda watu weusi, niache ujinga. Then what happens, kumekuwa na hizi videos zimekuwa zikitokea. Kuna video moja ilitokea Wakenya fulani wakiwa kwa bush, hey, tunafurahia tunafurahia. Okay. But then kumekuwa zikitokea hizi safariation. Kumbuka ule mse wa athletics alienda hapa akipatiwa Ghana aenda kwa frontline. But this one was very sad. Ilikuwa sad sana 'cause kuna mpaka translation. Wacha tucheki. Kuna part hapo inabidi kuwa in black and white, but wacha tuanze kuwa in color.
Короче, вот такие товарищи нахуй у нас прибыли, блядь. Вот. What is your name?
Francis.
Хуй сосать, блядь, уголек ты нахуй, ебать. Открывашка ты сегодня. Сейчас побежит, хули, ебать, он по лесу будет скакать. Вот. Чё ты очкуешь, нахуй? Не очкуй, блядь. Давай, пошел. Шо сказал?
No. No, Brother.
Давай, иди. Иди, иди, сказал.
No. No.
Все.
No.
So ukicheki video kaa hii, niko sure kuna association yako like, kwa nini mwafu pendaga sana ku share video kaa hizi na kubonga juu ya racism? Mubongaga juu ya racism ndio kukuremind kitu moja, that ukigo out into the world lazima ujue how we are looked at. And we are looked at like this because we come from a shithole, ama we come from shithole countries. So inamaanisha out there hatuko respected. Na sisi hatuko respected because unajua tuko desperate, and if you're desperate you'll be lied to. Kuna mtu atakwambia that kuja kwa hii country unaweza earn pesa. Kwa hiyo siku nikianalyze hiyo story nibaki nimeanalyze even the average salary in Russia. Ikaenda up, I think the average salary in Russia ni kitu kama 100K ya Kenya. Aha, so kwa like zi mwafu hufai kufanya hivyo, si nini haifai ku acheki. So that's the reality of the situation, that if you go out there inaweza kunukia. That's why unacheki uboy jo, like mpaka ilibidi msee abaki amefanya Like a whole translation. And it's sad. Yes, it's sad, it's sad, it's sad, it's sad kabisa. Because unacheki kuna part fulani vile anaulizwa what's your name, asema Francis, alafu anaambiwa suck my you little piece of coal. Coal cause ni black. Alafu he's about to run into the woods, hopping through the woods, cause hapo anataka kumuita monkey. Alafu anamwambia what are you scared for? Don't shit yourself. Go on, move, I said. Alafu ishia. Alafu nacheki how scared this guy is. And do I blame this guy? No, I don't blame this guy. And the reason why I don't blame him is he went there to earn an honest living, and he was ignorant to the fact that out there in the world hatukuwagi treated as equals. Kuna raya zita thump chest hapa zikwambia vile, oh, it's victim mentality, it's what, it's what. But it's the reality of life. The reality of life is we live in a white man's world. That's number one. Alafu some other men wame figure it out. So what has, like, for example, the Chinese man done? The Chinese man ame figure it out. The Japanese man ame figure it out. How? Waka embrace technology. Sisi tuli embrace prayer. Unaambia watu prayer doesn't work, or sana kudismiss. So with prayer we can never get a solution. Since we can't get solutions to our problems, what ends up happening is we are desperate and we go to these other countries that and then we realize. Alafu pia usisahau, for sisi kama Africans tukigrow up kama watoi, we always had the white image of God. So we'll always treat these guys like they are, in quotes, more special. And you go there and you meet the reality. And the reality is they hate you. That's why anaitwa little piece of coal. Anaambiwa yeye go hop. Hizo anaitwa nini? So yeah, but najua umekuwa ukisikiza zile raya zinakuambia do not walk around as a victim. Mwafrika ni victim. Okay. Mwafrika ni victim. Kwa nafikiria mimi ni victim usemaga. It's okay man. If that makes you ulale usiku, it's okay. But what unaweza taka ubaki umechukua kutoka kwangu but from this victim is usiende Russia. If it's the last thing that you have to do, don't go there. Kuna sasa niambia mwaf, but kuna wase ujoin the UK na US military. Yes, but huko hakunaga stori za kuwekwa kwa front line. Nyie wote mnakuwaga at the same level. Do those countries have racism? Yes, they have. Is it as bad as racism ya place ka Russia? No. Eastern Europe is different. Hizo ma Russia, Moldova, sijui Georgia, sijui hizo countries, Romania. Because hizo countries pia ziko na thug rock ingine ile haijuliani, yani haijuani, like watu wanasumbuka huko. So of course you umetoka third world country yako na kuja kuchukua jobs zao. No, they won't accept. Alafu kuna watu wako like, why would Russia need African soldiers? Because wana need watu wa kwenda kudedi. That's why nachikiwa boy alikuwa amerapiwa na hiyo nini. Because hata akienda adedi hawajali, ye ni mnyama. Oh yes, si mnyama. Sisi ni Wakristo, tunapendana. I don't, yeah. And I think sometimes, maybe the last thing naenda kusema, I think reggae music in this country should be compulsory. So maybe wase wakisikia hizi raya full time zikiwa where is the black man's paradise, maybe, just maybe, watu wanaweza learn. Nini Morgan Heritage alikuwa hao ni wase wa Brooklyn jo, nabonga juu ya the black man's paradise. And I don't know where the black man's paradise, but one thing is for sure, the black man's paradise is not in Russia. Iko Nini. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.